Na katika taarifa ya pili tunaangazia kifo cha Ahmed Swaleh Darwesh ambaye aliaga dunia hapo jana. Marehemu alikuwa mtangazaji na mhariri wa habari za KTN kwa lugha ya Kiswahili kwa kipindi cha miaka 10. Kifo chake kimepokelewa kwa mshtuko na majonzi ya hali ya juu miongoni mwa familia, jamaa na marafiki. Lofty Matambo ana taarifa hiyo ya tanzia.
Pazia ya maisha yake Darwesh ilishushwa hapo jana nyumbani kwake South B hapa jijini Nairobi baada ya wafanyikazi wenza wa KTN pamoja na marafiki kumtafuta siku nzima kwa simu bila mafanikio. Ahmed Darwesh hatimaye alipatikana jioni akiwa ameanguka kitini pake peke yake.
Na tukamkimbiza hospitali ya Mater, lakini ilikuwa tushachelewa. So jana tumemuondoa, tumemleta hapa msikitini.
Biwi la simanzi liko dhahiri nyusoni mwa jamaa na marafiki, huku jamii ya wanahabari wakitamaushwa na mauko yake Darwesh aliyetajwa na wote waliotangamana naye kama mja mpole na mpenda watu.
Mikononi.
Mwili wa Darwesh umesafirishwa hii leo asubuhi baada ya kufanyiwa sala msikitini kutoka uwanja wa ndege wa Wilson hadi Mombasa kutaka kufanywa mazishi.
Familia imeamua kwamba atazikwa Mombasa hii leo baada ya swalatul asri saa 10 katika maziara ya Kikowani Mombasa.
Dunia ina mambo wallahi, tena na vijimambo, mambo na vijimambo.
Ni wazi tabasamu, ucheshi na mwingiliano wake na wafanyikazi wenza utakumbukwa kwa muda usiopimika. Kwenye mitandao ya kijamii wa Kenya wa matabaka mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu Willy Mutunga, Seneta wa Nairobi Mike Sonko na wengine wengi walitoa rambirambi zao.
Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule. Tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Hujambo na karibu.
Darwesh ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 38 na amemwacha mjane na watoto watatu, kitinda mimba akiwa na umri wa mwezi mmoja. Marehemu Darwesh almaarufu Daru aliugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, lakini hali iliyomwondoa duniani ilimshika ghafla. Ala airehemu nafsi yake.